Lakini kwa taarifa ambazo sisi tunazo ni kwamba wamekata watu wetu, watakwenda kuwarudisha wachache kwenye rufaa, zile sehemu ambazo Chadema ina nguvu, ambao unajua kabisa hii ni ngome ya Chadema, hawatarudishwa, hawatarudishwa. Watarudisha ile mitaa, kwa sababu hivi ni vyama vya siasa. Kuna sehemu mna nguvu, kuna sehemu mwingine ana nguvu. Kila mmoja ana ngome yake na kila mmoja anajua jinsi ya kucheza kwenye ngome yake. Kwa hiyo wameelekeza nguvu kwenye ngome zetu kuhakikisha kwamba ngome zetu, wagombea wetu hawarejei. Sasa mimi kama mwenyekiti wa mkoa nimwambie tu Husna pamoja na msimamizi wa uchaguzi pamoja na wenzake wote pamoja na huko ambapo tumekata rufaa, tunataka majina yetu yote yarejeshwe pasipo kukatwa mtu hata mmoja. Hatutaki lirudi yarudi majina machache, mengine asirudi, kwa sababu sababu zao ni sababu hazina mantiki, hazina tija. Fomu zimejazwa kwa uangalizi mzuri, fomu zimejazwa kwa semina nzuri iliyoendeshwa na mawakili wetu. Watu wetu wamejaza fomu kwa ubora ambao unastahili kwa kuzingatia kanuni zote. Kwa hiyo watu wetu wote warejeshwe 74 na wajumbe wetu 270 warejeshwe. Uchaguzi utafanyika, na sehemu ambayo watakata mtu wetu tutazuia uchaguzi usifanyike. Na niwaambie tu, uwezo huo tunao, nguvu hiyo tunayo, na kama watu wa kwanza watakaosababisha vurugu za uchaguzi ni TAMISEMI kwa kupitia mkurugenzi wao ama msimamizi wao Husna hapa Kinondoni, wao watasababisha fujo, kwa sababu hatutaruhusu. Alafu wanakuja na vigezo vyao, wanakuambia eti kuna kura ya ndio na hapana. Kura ya ndio na hapana, hatujui wakala wa hapana ni nani, hatujui wakala wa hapana ni nani. Hizo kura za hapana na kusimamia nani? Nani? Kwa hiyo CCM ama TAMISEMI waache kulaghai watu ili wasijivishe joho la demokrasia wanayoizungumzia wakati haipo. Wasijivishe hilo joho kabisa, kwamba uchaguzi huu utakuwa wazi, utakuwa huru. Hakuna uchaguzi hapa wazi na uhuru. Yaani hii ni vita tumeingia, na kwa sababu ni vita tumeingia, tutapambana nayo. Na kwa sababu walijua labda unajua walijua hawa jamaa 2019 tumewafanya hivyo wakakaa kimya, 2020 tumewafanya vile wakakaa kimya, 2024 hawatasimamisha. Wameshangaa hiyo nguvu ya kusimamisha wagombea imetoka wapi? Wameogopa. Kwa wanataka kuanza kukimbia na mpira mapema. Sisi tunawaambia hakuna mpira kuisha mpaka dakika 90 ziishe, hatoki mtu uwanjani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tutashiriki uchaguzi kwa 100%, tutafanya kampeni za nguvu kwa siku zote za kampeni. Hakuna mtaa ambao utafanya kampeni pale ambapo kuna mgombea wetu. Kwa hiyo nimesema kwanza niweke message iwe wazi. Kwa hiyo nimuombe Husna, msimamizi pamoja na mwenzake ambaye wanahusika na rufaa, nadhani Dasi, wahakikishe watu wetu 74 wenye viti wanarejea hapa Kinondoni, kwa sababu hakuna kanuni yote ambayo imevunjwa na wala hakuna. Alafu unasikia mtu mmoja anasema eti zile sababu ndogo ndogo. Sababu ndogo ndogo zipi? Yaani wewe tukatie watu wetu tuambie sababu ndogo ndogo. Yaani unataka uhalalishe uovu kuwa halali kwa sababu ni sababu ndogo ndogo. Sisi watu wetu hawana sababu ndogo ndogo, wote wamejaza fomu zao topa. Kwa hiyo niwaambie kabisa, mwambie msimamizi wa uchaguzi wa Kinondoni, yeye ndiye anaanza kuharibu uchaguzi. Tulianza kushirikiana siku ya mawakala vizuri kwenye kuapisha, tuliapisha vizuri. Kwa hiyo asiharibu uchaguzi. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa muhimu sana, kwa sababu ni uchaguzi wa miaka 5. Hawa ni wenye viti wanaokwenda kushughulikia ama kuwatumikia wananchi kule chini. Wanahitaji kuchagua mwenyekiti wao Atakayewaongoza na sio kuchaguliwa mwenyekiti kwa kupitia ujanja ujanja. Kwa hiyo waache.